Dhambi zote ni ndogo, lakini Yusufu anasema nitafanyaje ubaya mkubwa namna hii? Kwa nini zinaa ni kubwa kuliko zote? Mtu yoyote utakayekuwa unazina au utakapokuwa unazini au utakapokuwa kwenye mchakato wa kutaka kutongoza, utakapokuwa kwenye mchakato wa kutongozwa, utakapokuwa kwenye mchakato wa kuelewa unachotongozwa, utakapokuwa kwenye mchakato wa kuelekea kuzini, utakapokuwa unazini, asilimia kubwa ufahamu wako ukishakamatika, ukafahamu kwamba kitendo hicho ni kizuri, kitendo hicho ni sawa, mara nyingi kwenye wakati ule ama mara zote, 100%, hauwezi ukatambua jambo jema lingine lolote. Lolote utakalolitenda kutokea pale utaliona ni sawa. Lolote atakalotenda mtu mwingine yoyote utaliona ni sawa. Zinaa ina kazi ya kuondoa utu na ubinadamu ndani ya mwanadamu. Utapeli wote, roho mbaya zote unazoona watu wako nazo maofisini, asilimia kubwa ni malaya, ni wazinzi. Mwanamke yoyote, mwanaume yoyote aliye na umalaya kwa njia yoyote, hata kama ni dada yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni kiongozi wa aina yoyote, mwenye namna yoyote ya umalaya, namna yoyote ya kuzini kwa namna isiyo halali. Halali kwa sababu ni ile ambayo inasema mmeshafunga ndoa iliyotambulika. Mwanadamu yoyote mwenye namna za uzinzi, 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 mara nyingi lazima ukute hana ubinadamu, hana kujali maumivu ya mtu mwingine, kwa sababu kazi ya zinaa ni kutoa utu. Kwa sababu unapoifikiri muda wote, unapokuwa kwenye mchakato wa kutongoza, kwenye kile mnachoita kupenda, kutongoza, kufurahia, kuona ni kama ananikubali, ni kama yanaenda sawa, kuelekea kuzini. Kuzini mara nyingi kwenye lile eneo cha maana, mtu wa maana, kitu cha maana kinakuwaga ni wazo lile tu la zinaa, anakuwaga ni mtu yule tu unayetaka kuzini naye. Ndio maana zinaa ni moja ya dhambi mbaya kuliko zingine zote, kwa sababu inakutenga na utu, inakufanya usiwe na utu juu ya watu wengine. Mwanamke yoyote, mwanaume yoyote mwenye tabia za zinaa, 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 hawa wanaozagaa maofisini wenye tabia za zinaa, ndio maana unaweza ukawa unaona anafanya jambo baya, unasema wewe hivi hivi, wewe ungekuwa wewe ndio unaingia ofisini unamkuta mtu akijibu majibu ya aina hii, anaamua vitu kwa sura hii, ungefurahi? Anasema nisingefurahi, lakini ndio cheo, ndio nafasi niliyo nayo. Sio hicho, sio maana ya cheo hiyo, sio maana ya cheo. Kwa sehemu kubwa lazima huyo ni malaya. Kuna mtu anamuwaza kichwani, ama kuna mtu ametoka kufanya naye umalaya. Umalaya ndo dhambi ya kwanza. Zinaa ndo dhambi ya kwanza inayoharibu kila kitu. Biblia kwa sura nyingine imesema azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Kabisa.
Yaani huanza kufanya vitu ambavyo kwa sehemu kubwa vitaangamiza maisha yake na kumchafua sana. Soma hilo andiko. Soma hilo andiko hilo. Hana akili. Kwa nini hana akili? Yote huwa inachukuliwa na huyo mwanamke au mwanaume anayetaka kuzini naye. Soma hilo andiko afu nitarudi hapa kwenye Luka. Soma hilo andiko, zinie na mwanamke, tushuke kidogo chini pale. Sura ya 6 mstari, Mithali 6 mstari wa 32. Mithali 6 mstari wa 32. Nasemaje?
Mithali sura ya 6 mstari wa 32 anasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa,
Ndio. Ndio. Hana akili kabisa.
afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake,
Litaangamiza nafsi yake, lakini pia
atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Maana Wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi.
Unasikia? Unamwona azinie na mwanamke? Hata hurumia siku ya kujilipiza nini?
Kisasi.
Siku ya kujilipiza nini?
Kisasi.
Yaani huyo ni yeye mwenyewe ni mtu wa visasi, visasi tu, visasi, visasi tu. Kidogo tu anamfanyia huyu nini, nilifanywa na mimi hivi. Kidogo tu anamfanyia huyu vibaya nini, na mimi nilifanywa hivi. Ni mtu anatokwa na utu. Azinie na mzinzi. Mzinzi, usiona watu tunaweza tukawa tunapiga kelele, usifanye kitu ambacho wewe upendi kufanyiwa, hutaki ufanyiwe. Usione watu tunapiga kelele, haelewi, yani anaona ndo mfumo mpya wa maisha. Kwa sehemu kubwa ni malaya, kwa sababu hana huruma. Saa ya ni mtu wa visasi wa kuona ameniuzi huyu, lazima nimkomoe yule, nimfanyie vibaya yule. Malizia huo mstari, malizia huo mstari, malizia huo mstari, malizia huo mstari.
34 anasema maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi.
Ndio.
Hatakubali ukombozi uwao wote, wala hatakuwa radhi ujapomlipa vitu vingi.
Umesikia? Ni mtu huyu. Huyu ni mtu huyu.
Ni mnyama.
Huyu ni mwanadamu.